Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Kalima Story pamoja na Zari the Boss Lady. Kalima Story pamoja na Zari the Boss Lady. Moja kati ya video ambayo ameiposti Kalima Story kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ni video hii hapo ambayo anaendelea kuitazama hapo. Ni video ya kitambo ya Zari the Boss Lady, lakini Kalima Story ameibuka nayo na kuweza kuiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Caption ambayo ameandika Kalima Story baada ya kuposti video hiyo amedai ya kwamba shepu la Zari Lazua UTATA, shepu la mwanadada Zari the Boss Lady unaambiwa limezua utata. Zeni akaposti video hiyo ambayo tunaendelea kuitazama hapo. Mashabiki mbalimbali wamekuja wakaendelea kuandika maoni yao mengi sana kuhusiana na video hii ya Zari the Boss Lady baada tu ya Kalima Story kuweza kuiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Je, wewe unazungumziaje kuhusu video hiyo ambayo inasemekana shepu la Zarina au shepu la Zari the Boss Lady limezua utata? Mashabiki mbalimbali wamekuja wakaandika maoni yao baada ya kutazama video hiyo kupitia ukurasa huu wa Instagram wa mwanadada Kalima Story. Kama huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba tako lipo juujuu kama mwendo kasi za Mbezi gerezani. Unaambiwa tako la Zarina lipo juujuu kama mwendo kasi wa Mbezi gerezani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sioni utata wowote hapo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kapendeza, kaweka emoji za makopa kopa. Zarina au Zari the Boss Lady amependeza kinoma. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila ana nguvu aisee, napenda alivyo active, mwacheni na lishepu lake mama wa watu. Inaonekana ana nguvu sana kubeba msambwanda kama huo. Anapenda vile ambavyo Zari the Boss Lady yupo active, mwacheni na lishepu lake mama wa watu. Lakini huyu akaja akasema kwamba Zari moto, kaka emoji za fire, lakini mwacheni ajione na tako lake. Nasikia raha, anasikia raha kurukaruka nalo. Lakini huyu dada ni mrembo kweli kweli. Huyu hapa akaja akasema kwamba sasa utata wa nini na sasa utata wa nini na tunajua alienda Uturuki, lakini amevaa kigodoro jamani, sio bure. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba du, anacho kigodoro kweli huyo. Lakini bado ameshaumba na kubumba bumba shape, lakini bado anaongeza na kigodoro juu. Huyu mama ni mzee wa fake life. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa angeongeza na miguu, maana msambwa ndo unaendelea kuwa mkubwa. Anajitahidi kukumbushia picha za zamani, lakini mwisho alidondosha au basi, ila kanoga kinoma. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hawajui sheria za netball, wanakimbia na mpira. Netball ukisha udunda hutakiwi kusogeza mguu. Waambiwa hawafahamu sheria za netball. Netball ukisha udunda mpira basi hutakiwi kusogeza mguu. Lakini huyu hapa by the way akaja akasema kwamba ilibaki kidogo tu kipande cha tako kianguke. Oh, mzigo uko juu juu kama breki za trekta. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba utata upi tako liko mahali pake? Lakini huyu akaja akasema kwamba sio utata tu na shanga hata hazimwagiki, zipo tu kama zimeshonewa, ni kama zimeshonewa ngumu like stone. Lakini tako hilo jamani. Nakwambiwa maoni ya mashabiki baada tu ya Kalima Story kudai ya kwamba shepu la Zarina, shepu la Zari the Boss Lady limezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.